Mwishoni mwa wiki hii tarehe 18 majira ya saa 11 alfajiri eneo la Ilula, eneo la Isele, tarafa ya Mazombe, wilaya ya Kilolo na mkoa wa Iringa, ulitokea tukio la ushirikina ambapo Kabura Masunga mwenye umri wa miaka 41, kabila ni Msukuma mpagani, makazi yake ni mkoa wa Morogoro, alikutwa akifanya vitendo vya ushirikina juu ya paa ya nyumba ya Jeremia Charles miaka 28, Msukuma. Mwanamke huyo alikutwa katika mazingira hayo na ya kutatanisha, amejifunga mavazi ya rangi nyekundu na nyeusi, lakini kifua chake alikiacha wazi. Aidha, alikutwa na ungo uliofungwa kitambaa cha rangi nyekundu, nyeusi, pembe ya ng'ombe na amejifunga hirizi mikononi. Katika maelezo yake alidai alikuwa na wenzake wanne walisafiri kutoka kwa kutumia ungo wakitokea Morogoro mjini. Hata hivyo, bado tunaendelea kumhoji zaidi ili kufahamu lengo la kufanya ushirikina huo.
Sasa tulikuwa na maombi ya wiki moja, tulivyotoka kanisani tunarudi nyumbani tujiandae na ibada. Tulivyoingia ndani, kwanza tukumuona. Tulivyoingia ndani ndio tukakutana na mdogo wangu anasema, "Ha, kilichotutokea hapa. Kuna watu nilisikia kelele huko nje. Sasa nikabinua pazia hivi nichungulie kuna nini. Nikaona watu wanapanda na kushuka. Nikajua wanataka kuiba ile nani kingamuzi. Ikabidi nifungue mlango. Nilipofungua mlango nikaona kuna juu kuna mtu akaruka. Ti. Alivyoruka mimi nikaanza kumkimbiza, najua mwizi. Akamkimbiza nyuma ya nyumba ile kuna banda la kuku. Akafika kwenye banda akaliparamia yule mtu. Walikuwa wawili, mwingine mwanamke akakimbia hivi, yule mdogo wangu akaanza kudili na mwanaume. Yule mwanaume alivyomkimbiza, alivyomkaribia tu hivi, anakamata hivi, akamyeyukia pale.